Alafu hapo njia kaburini tunaomba nafasi pia pale. Njia kaburini tunaomba nafasi pale, familia nafasi ni kwenu, bango ndio hilo. Haya, ile timu ya soko waliovaa zile reflector, tafadhali wafike pale kwa tenti ili waweze kupanga nafasi ya mheshimiwa kufika pale na kukaa. Ile timu ambayo imevaa reflector anajijua, tafadhalini wafike pale ili basi waweze kupanga nafasi, kuambia watu wape nafasi ili shughuli iweze kusukumika. Haya, wale ambao wanashughulika mambo na kaburi pale, tafadhalini, yasemekana kuna takataka, kuna mawe, hivyo basi isafishwe. Wale wanaoshughulika mambo na kaburi, timu ya Mzambarauni mwajijua, basi ni kwamba pale kuweza kufanyika usafi kaburini. Ombi kupitia kwa familia, mimi yangu ni maelezo tu. DJ, kazi kwako. Alafu pia ni kwamba wale ambao wameangalia mwili wawape nafasi. DJ. Wale ambao wameangalia mwili wawape nafasi familia. Wale ambao washaangalia mwili wawapatie nafasi familia. Msibane bane sana pale. Wewe kama si familia rudi kando ili familia ipate nafasi ya kufanya vitu vyao, kuomboleza mwili kwa mara ya mwisho. Tafadhali na waomba, kama wewe si familia, wape nafasi familia ili waweze kumaliza kuaga ndugu yao pale. Kazi kwako.
Alright, DJ Sami. Niko ndani ya Tamasha Records. Na SM Mwalosi na producer yangu Samo J. Unazambo na manya uzetungula arigohendwani lungu. Niyo basename
Hii nafasi mimi kwa saizi nampatia Pastor Samuel, tafadhali. Hii ni wakati wa kuzika, sisi bado tupo. Kama kuna wale wengine wakija, tutawapokea. Sipendi kupewa lawama japo kama nimechelewa, lakini mimi nisichelewe zaidi. Hii nafasi nampatia Pastor Samueli. Hii ni mida masaa ya kwenda kuzika. Hayo na yale mwandani, kama labda nimekukosea niwe radhi. Mimi ni mkaaji wa Mtwapa, majina yangu ni Hamisi ama Mwarama MC, mkaaji wa Mtwapa. Maisha Mtwapa ni ya kutapatapa, nikipata Mungu asante, nikikosa Mungu asante. Wale wa mama ambao mabwana zao wako Ulaya miaka 3, mimi nipo kwa kuwafariji, niiteni nyumbani je wafariji mpaka mzee akirudi, mimi rudi nyumbani. Halo Pastor Samuel, kazi kwako.
Asante. Basi mimi nitapisha mtumishi Pastor Shadrack. Karibu. Karibu. Tutaendelea kuanzia pale. Tuombe pale kisha tupeleke mwili. Yule msomaji
Na wasalimu nyote watu wa Mtwapa. Tumsifu Yesu Kristo. Waombolezaji wote waliofika katika msiba huu, mahali hapa panatuhitaji tupate kujifunza jambo. Hata tunapomuomboleza mpendwa aliyetuacha, ni wakati wetu nasi pia tukapate kujifunza jambo katika kifo hiki. Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu 14 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Iwapo kuna msomaji ningependa asome kitabu cha Ayubu 14 mstari wa kwanza na mstari wa pili.
Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili nasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke,
siku zake za kuishi si nyingi,
siku zake za kuishi hapa duniani si nyingi,
naye hujaa taabu.
Na hizo siku zimejaa taabu.
Yeye huchanua kama vile ua,
Yeye maishani mwake huchanua kama vile ua,
kisha hukatwa.
Mwishowe hukatwa.
Kimbilia kama kivuli,
Yeye maisha yake hukimbia kama vile kivuli kinavyokimbia,
wala hakai kamwe.
Wala hakitulii. Haleluya,
Amina.
Tunapaswa tujifunze jambo hili sisi tunaoishi duniani, sisi tulio wanadamu katika uso wa dunia. Wakati tungalipo hai, tujue kwamba siku zetu za kuishi katika uso wa dunia ni chache. Haleluya. Hivyo basi, katika uchache wa siku hizi inatupasa tuyatengeneze maisha yetu. Wewe ambaye hujaweka maisha yako sawa na Kristo Yesu, wewe ambaye bado umeshikilia mambo ya dunia hii, basi ningependa nikwambie kwamba fanya haraka kuyachana nayo na uharakishe katika kuyatengeneza maisha yako. Dada Lucy aliyefariki katika umri ni mdogo sana, nasi ambao bado tu wachanga na sisi ambao tu wazee mahali hapa.
Muda huu tulio hapa tunapaswa tuutumie ili tuyaweke maisha yetu sawa, kwa sababu wakati wowote maisha yetu yatakauka. Mwili huu utakauka, utakimya. Mwili huu hautakuwa na uwezo wa kusonga, badala yake utasongeshwa. Mwili huu hautakuwa na uwezo wa kunena, badala yake walio karibu nao ndio watakaonena. Wewe uliye mahali hapa, yatengeneze maneno ya kinywa chako, yatengeneze maisha yako. Wokovu si kitu cha kuutoroka. Wokovu ni kitu kinachookoa nafsi yako. Haleluya!
Amina.
Hivyo basi, ukiwa mahali hapa, kumbatia wokovu, usikumbatie mambo ya dunia. Mambo katika uso wa dunia yanang'aa kama vile ua. Unaweza ukawa na fedha, unaweza ukawa na utajiri, unaweza ukawa na watoto, lakini nakwambia hawatadumu. Vyote unaweza ukawa navyo havitadumu, kwa sababu siku itakapofika utakimya na kuviacha. Haleluya!
Amina.
Tujifunze jambo hilo tunapojiandaa na kuenda kuusitiri mwili wa dada mpendwa Lucy aliyetuacha. Hivyo basi, tunapoelekea katika ule msafara wa kuweza kuusitiri mwili, kwanza kabisa naona mahali ambapo tunapaswa tukausitiri ule mwili ni padogo. Wale ambao wataruhusiwa kufika pale, familia, kanisa na wahusika watakao ama wanaoruhusiwa kuweza kuubeba ule mwili na kufikisha mahali pale. Haleluya.
Amina.
Dada Lucy aliyelala yake yaliisha siku aliyofumba macho, yaliyosalia ni yetu sisi tulio hai, kwamba tuhakikishe kabla ya siku yetu ya kufumba macho nasi tuweze kuyatengeneza yetu, yatakapoisha yaishe salama kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Hivyo basi pale kwenye kaburi, ningependa kama si muhusika anayetakikana mahali pale akaweze kutoka, na vile vile iwapo familia imemaliza kutazama huo mwili, jeneza liweze kufunikwa tupate kuomba tunapoendelea katika msafara huu wa kusitiri mwili. Walio katika sehemu ya kuzika pale karibu na kaburi, yule ambaye si muhusika, ningependa kuwe na nafasi, na iwapo jeneza limefunikwa, ningependa nijulishwe ninapoendelea. Na vile vile waimbaji, kuna nyimbo za tenzi ambazo zimeandikwa katika lile kasha ulilopewa la maombolezi. Ningependa waimbaji wa nyimbo za sifa za tenzi waimbe wimbo 102, kisha
Si wetu Mr. Mwarama. Mwarama. Mwarama popote ulipo.
Fei. Haya, hivyo hivyo utapelekwa hivyo hivyo, usiogope. Kwa nini tuenda hivi, turudi nyuma, tuenda mbele ubavu? Kawaida maisha hayo. Ni kwamba yule mgeni ambaye kwa tunamtarajia afike, kila mmoja aweze kumuona, haitowezekana. Ni kwamba tunaye ambaye ametumwa aongee kwa niaba yake yeye mawili matatu, lakini yeye kama ni kuja hapa atakuja sijui siku gani, saa ngapi, kama sisi wengi wenginepo hatupo, tumepungua, na atakuja kwa nafasi yeye. Si mtu yule kwamba kila mmoja muone kumbe yule alilofanya, mambo yake sio hivyo kama wale wetu wewe ndio mimi, pole, atakuja kwa familia baadaye, lakini kwa saa hizi kuna mtu ametumwa ataongea mawili matatu. DJ, ndugu yangu, hebu njoo hapa. Nani mimi sasa DJ? Team Sonko. Pia mimi pia niko ndani ya Team Sonko jamaa, usiogope. Haya, karibu sana.
Habari zenu nyote kwanza. God is good and all the time. Na Waislamu wote wenzangu, assalamu alaikum. Mi kwanza nitajitambulisha kwa majina. Naitwa Mohamed Jawe, ndio msimamizi wa hii team ya Sonko Rescue Team na ndio management ya familia yake Gavana Mike Sonko. Saizi kwanza hatutakuwa na mengi ya kusema kwa kuwa yeye ameitwa na State House kiserikali kuhusu hizi vitendo zinaendelea za Uarabuni. Sasa ameniachia majukumu ya kuongea kwa baina yake. Saizi kwanza nitatoa salamu zake Gavana Mike Sonko na familia yake na vile vile ya full team yetu ya Nairobi. Kwa familia, mi si mara ya kwanza hapa, mi nimekuwa na familia kwa kuwa wakati walikuwa wanamhitaji Gavana Mike Sonko ni mimi nilipigiwa na Mwanyae, nikampeleka kwake Gavana Mike Sonko, wakaweza kuwasiliana, lakini mimi ndo niliendea hizi mili tatu, shughuli yake yote Saudi Arabia, na mimi ndo nimetoka na hizi mili Nairobi nikaleta hapa Josham. Huyu amelala hapa. Gavana anasema yeye ana promise familia, hatutasema ni leo ni kesho, lakini tuna uhakika ataingia hapa iwe ni saa ngapi. Kama kuna deni imebaki kwa mwenda zake, kama kuna shida imebaki kwa mwenda zake, hatutaki iishie kwa kaburi ambaye tukishazika mwenda zake. Mimi kama msimamizi wake, kama macho yake, anasema utupatie ile inadaiwa hapa aweze kulipia mwenda zake na pia mtoto wake Mwanyae umtafute leo, atasimamia shule, atamsomesha. Sasa hatutakuwa na mengi juu unaona watu wamengoja sana. Tunataka tuzike mwenda zake tukingoja mheshimiwa afike. Atachelewa, lakini nawahakikishia ataingia kwa boma saa yoyote. Sisi hatuendi mpaka tuhakikishe amezikwa na tumejua shida za familia. Na vile vile kuna familia iko hapa, kuna wazee wale, kuna familia mko nazo hapa mbili, ni jirani, watoto wao wamekufa Saudi mwaka mmoja.
Kuna mtu ana miezi 6 Saudi, ndio hawa. Sasa tunataka wale wanawajua Mwanyae mtupatie tuwasaidie pia wao. Kuja mbele, kuja mbele. Kuna familia hapa ni jirani, mtoto wao na miezi 8 Saudi, ndio napata ripoti saa hizi. Sasa ule anawajua details ipatiwe Mwanyae, tukachukue wale wenzake tuwalete, kwa kuwa ni uchungu wewe mtu wako miezi 8 haujamuona. Na tutatembea hapa na mheshimiwa Rali, tujue shida za hapa na hizi familia zinateseka, kwa kuwa tumegundua familia nyingi hii area watu wao wako Uarabuni na wanateseka, na serikali haifanyi yoyote. Sisi tutamwachia Mungu na Mungu ndiye atambariki Gavana Mike Sonko. His Excellency, mahali huko familia ingine hii mtu wao ana mwaka mmoja Saudi amefariki na ni jirani wa hii familia. Tunaomba His Excellency leo usiku ukitembea huku rali yako kupeana ile chakula na nini ambayo umepanga, kumbuka hii familia hawana mtoto wao amefariki Saudi. Watajisemea wenyewe, watajisemea wenyewe mmoja.
Kwa majina naitwa Katama Jilani kutoka Chonyi Pingilikani. Aliyekufa huko ni bibi yangu anaitwa Jeni Nyamvula Tumabaya. Bibi yangu alienda mwezi wa 5 tarehe 15, na ilikuwa ubishani wa tajiri na yeye maajenti waliochukua. Niling'ang'ana nao juu na chini alipokuwa anapata shida ya huko, lakini hakupata usaidizi wowote mpaka ikafikia kiwango cha huwa bibi yangu na wachana naye. Kwa hivyo naomba tafadhalini, kama inawezekana, nimeng'ang'ana juu na chini iwezekanavyo, lakini maajenti wamekataa kabisa. Kila nikiwapigia wanasema leo kesho, leo kesho, leo kesho, mpaka saa hii yani nimefikia mahali kama hapa, nipate msaada, nipate bibi yangu. Hilo ndio nilionalo, sina la zaidi.
Wacheni tuzike, hatutakuwa na mengi kwa kuwa kuna hii familia pia wana mwaka 2 hawataongea, tutaweza kuzika. Wacheni tuzike. Oya team, twende team, twende. Poleni kwa yote, sisi tutasimama na familia zote na nawahakikishia gavana atatembea hapa.
Oh yes, Steve, harakisha tafadhali. Jamaa, Mr.
Poleni sana madam, mtapatia huyu details atanipa, na nakuhakikishia tutakuletea bibi yako mpaka nyumbani.
Ishi. Steve, peana shukrani tafadhali tuwazike.
Sasa na kupromise tutamleta liwe liwalo.
Asanteni sana.
Asanteni.
Naomba tu kwa haraka nikaweze kuchukua nafasi ndogo ili tukaweze kwenda kusonga mbele. Kwa niaba ya familia ya Kea Mwanyae alias Kubama, ningependa kutoa shukrani zetu kwa nyinyi nyote ambao mmeweza kufika mahali hapa kuweza kuja kulia nasi leo. Ningependa kuwashukuru nyote, hasusan majirani kwa michango yenu. Ningependa kushukuru jamii ya Wajibana wa Mwamsunga, familia ya Kuke, nyote tuliweza tukashirikiana kuhakikisha ya kwamba hafla hii ya mwisho dada yetu inaenda kufana. Vile vile pia ningependa kutambua na kushukuru timu zile ambazo ziko kule Saudia, hususan ile ya Gulf walioweza kuchanga na kuhakikisha ya kwamba ile bili ya kule mochari imeweza kulipwa katika wakati uliopasa. Pia vile vile timu Sonko singependa kuwaacha nyuma, maanake ndio walioweza kuweka mchango wao pakubwa kuhakikisha ya kwamba jambo hili linaweza kwenda kufanyika pasi na kutopoteza wakati mwingi. Zaidi nashukuru pia na shukrani zangu ziende specifically kwa Mheshimiwa Sonko popote pale alipo. Najua nimearifiwa kwamba atakuja na tutampatia shukrani hizo. Makanisa na kila mmoja, Mungu wa mbinguni pale mlipoweza kupapunguza paweze kujazwa maradufu, na tuwe na amani na muendelee kutuombea. Amen.
Basi ningependa watumishi ambao tuko nao hapa tuweze kukaribia pale kwenye kaburi Ili tuweze kuusukuru mwili wa mpendwa wetu. Na tunapoenda pale, ningependa kuwe na nyimbo. Wachungaji tulio nao hapa, tuweze kukaribia pale kwenye kaburi. Wimbo tafadhali, msishukishe mwili kabla tujaomba. Tafadhali msishukishe mwili kabla tujaomba. Msishukishe mwili kabla hatujaomba, wapendwa, tafadhali. Msishukishe mwili kabla hatujaomba, tafadhali. Msishukishe mwili kabla hatujaomba, tafadhali. Naomba nafasi ya kupita. Wachungaji, tafadhali naomba nafasi mahali hapa.
Ukoza? Sonko. Wale sonko juu. Chukua hata hicho. Chukua hata.
Inakala zulu, inafinikiwa zulu, naziba hiyo leso.
Kwani jamani, si mwili unazikwa kila mara, si tuzike tu tumalize ama.
Wale ambao sio wahusika, yule ambaye hapa na si familia, tafadhali tuende nyuma, tupatie nafasi.
Wewe hapa. Pastor yuko wapi?
Naomba nafasi kwa wale ambao si familia.
Pastor yuko wapi? Sianze kuongea.
Wimbo tafadhali.
Pastor.
Tuombe. Songeni tuombe basi. Amini na tuombe. Amini na tuombe. Baba wa uzima, katika jina la Yesu Kristo, tazama sasa tumefikisha mwili wa dada Lucy katika makao ya mwili wake hapa milele. Tunaomba Baba ukapate kuwaka pamoja na mwili huu unaposhuka katika kaburi hili, nasi kama pamoja na familia ukatujalie faraja na hekima na nguvu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Anapolala utukufu wako uwe pamoja naye. Kwa jina lako takatifu la Yesu tunaomba na kushukuru. Wimbo.
Nje.
Msomaji fungua Biblia, tusome kitabu cha Ayubu
Tazani.
26 mstari wa 5. Ayubu 26 mstari wa 5.
Nje mpaka tumwaga kidogo. Hata Antoni Mkuu. Hata Antoni Mkuu. Iko hapo. Antoni si Alfino hata. Poleni.
Ayubu 26 mstari wa 5. Hao waliokufa watetema chini ya maji na hao waokoao.
Na kuna polisi wengi hapa.
Kaburi ni wazi mbele yake, uharibifu nao hautawakawia.
Hapa kufanya ngwe unaenda. Unaona polisi mamera. Unaona? Unaona? Ah, mimi ni. Mtu.
Nenda hapo, nenda hapo, utaona mabati hapo juu ya dari hapo, shikisha moja hapo ndani.
Hana hata mabati sasa. Hakuna hata mabati sasa. Mimi
Nipate msomaji kwenye kitabu cha Mwanzo. Msomaji jiandae kusoma kitabu cha Mwanzo. Tuta utapea familia. Msomaji jiandae na
Ngai, sasa bati liko wapi?
wakati tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 19.
Wanampa kazi ngumu.
Mwanzo, subiri kidogo. Wimbo kama bado unarekebisha jambo hapa, wimbo kidogo.
Amekimbia nani? Kaja. Oh. Eza.
Mimi nasikia mkojo bana, nimevumilia.
Ngoja tutakojoa tu huko mbele. Ngoja.
Nani kawangu reva tirisha hivi.
Hebu nishike bati hata mimi.
Toka wapi mabati haya?
Anga huko chini.
Haiwezi hivyo nani?
Ah, jamaa choka.
Hizo vitu zote nafasi hapa.
Kwani ndio wewe ulikuwa kwa? Ah.
Mbao utaki mmoja mbao. Moja tu. Mbao ama muti moja. Moja tu.
Ah, akusifu sasa. Angalia hata Kristo wenyewe anchoka. Kajema nani?
Miti moja tu alete. Ng'oa hiyo, ng'oa hiyo hiyo, leta hiyo katanisha mara mbili.
Ah, mziba mwenyewe.
Hayo ni refu sana.
Simeiziba.
Futi nne ndefu sana hiyo. Futi nne mbili.
Na ikimbuzi.
Sasa wewe mjei. Ndefu sana bwana. Lete bana.
Kaboga, hiyo umewekwa kwa kaburi, achana nayo wewe. Wewe umewekwa kwa kaburi, wataka ifanye nini tena? Hiyo hesabu ya kaburi, achana nayo.
Sasa unaona? Unaona tukapata kama wakutoka zuia hapo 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 pembeni. Hizo kubwa kubwa hizo tu.
Jambo na. Hizi na. Atega ni. Piga picha si ndio? Ah.
Kitabu cha Biblia Mathayo, kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo 3:19, msomaji.
Weka bro.
Mwanzo 3:19.
Sikiza. Haya mambo yako sawa.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umavumbi wewe,
Tupe pamoja tuondoke.
Kwa
nawe
maana mavumbini utarudi.
Nipi?
Ufunuo Yohana,
Huyu hapa somo.
kitabu cha Ufunuo Yohana 14 mstari wa 13.
Huyu hapa somo.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Pateni apite, mpeni nafasi apite, mpeni nafasi apite.
andika, heri wafu wafaao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho,
Umechukua? Chukua. Rusha.
ili wapate kupumzika baada ya tabu zao,
Mwacheni aende bora.
kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Wataweka juu. Wageni.
Lete mbate.
Wimbo kidogo.
Bado pia. Mchanga. Shika na nini? We, mpe nani hapa?
Yawe mama kutosha.
Ona. Wewe, mchanga.
Ah, we,
Kidogo tu kuna mtu mmoja.
Nasukuma huko na sielewi.
Wewe, mwingine hapa. Mchanga pia mbali. Mchanga.
Ngoja kidogo afanye hivyo. Ah, chukua da.
Mpatie.
Da.
Ndiye mwamba ni salama.
Maliza. Lete. Nipi?
Ndiye mwamba ni salama.
Nipi?
Roma umechukua huyu hapo, amechukua yule pale.
Nani mazishi kidogo basi kama msimtie.
Amos.
Ah. Hebu kajemuka. Kajemuka. Wewe.
Tuombe. Tuombe. Mtakatifu Baba wa mbinguni, tazama sasa tushaufikisha mwili na tumeuweka kaburini. Sasa Baba, tunaenda kufunikiza mwili huu, roho za mauti zisije zikaandama tena familia hii. Tunaomba ulinzi wako hata tunapofunikiza mwili huu, machozi na kilio na huzuni zote ukatupe faraja kwa utukufu wa jina lako. Jina lako takatifu ninaomba na hata ninasali.
Nimire chidze.
Wimbo alafu funikiza.
Msomaji ajiandae na kitabu cha Ufunuo wa Yohana 11. Endelea kuimba, mwimbaji akijiandaa. Msomaji.